Na kitu kingine cha kujua ni kila kifaa kina contribution gani, kina mchango gani katika kuzalisha hiyo inayoitwa embodied energy. Kwa hiyo vitu vitatu ukivijua, inakusaidia kuingia kwenye utafiti huu. Na sisi tumeanza utafiti huo kwa kuvifanyia utafiti hivyo vitu, tumevifahamu, kwa hiyo tukaingia kwenye huo utafiti. Utafiti wa embodied energy kwa ujumla wake kwenye ujenzi wa nyumba ni mkubwa sana, mpana. Embodied energy pamoja na hiyo operational energy. Lakini katika awamu ya kwanza tuliamua tu kwa kusudi tujikite katika sehemu mbili, kwenye ujenzi wa kuta na ujenzi wa dari. Dari kwa maana ya hiyo roof hapo. Kama mtu anajenga ghorofa ya floor hapa chini na juu, manake hapa juu ataweka hiyo dari hapo ya zege au whatever itakavyokuwa. Kwa sisi tumefanya hivyo vitu viwili kwa wakati huu ili tuweze kuenda kwenye phases ya utafiti huo. Kwenye kuta tumeangalia tofali za kuchoma, tofali za hizi zinaitwa tofali za block za mchanga na saruji, pamoja na tofali zile ambazo sisi ndio tunazozitengeneza, tofali za kufungamana tunaziita interlocking bricks. Bila shaka nyote hapa mtakuwa familia na hizo aina ya tofali za kufungamana. Na kwenye dari tumejaribu kuangalia dari ya zege ya kawaida ile ambayo tumezoea tunaita conventional. Na